Maswahaba walipomuuliza Mtume tukuswalie vipi, akawafundisha Swalatul Ibrahimia. Kwa nini Swalatul Ibrahimia? Kwa sababu Nabii sallallahu alayhi wasallam alipofanya safari ya Isra wal Miraj, safari ya kutoka Maka hadi Baitul Muqaddas Falastini, na kutoka Falastini hadi baada ya mbingu saba, Mtume alisafiri masafa haya kwa usiku mmoja. Baada ya kupita mbingu ya saba, Nabii alipomaliza shughuli zake zilizompeleka huko, wakati wa kurudi, lengo langu sio kuelezea kisa Wakati wa kurudi, Ibrahimu akamwambia Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, akri'u ummataka minni salam, wasomee umma wako salam kutoka kwangu mimi Ibrahim. Wakhbiruhum, na waambie, anna aljannata tayyiba, hakika pepo ni nzuri sana. Kawaambie umma wako wapande mti katika pepo wakiwa bado duniani. Na kupanda mti katika pepo ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Yeyote atakayetamka maneno haya thawabu zake ni sawa na kupanda mti katika pepo. Na nabii alipokuja akaja kuongeza akasema, na atakayezidisha wala haula wala quwwata illa billah kanzu min kunuzil janna, ni hazina katika hazina ya pepo. Yani ukisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, maana yake kuna vitu viwili utapata. Jambo la kwanza, utakuwa umepanda mti katika pepo, mti ambao utakula matunda yake kwa muda mrefu. Pili, utakuwa umeweka hazina katika hazina za pepo ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Tumswalie Mtume. Sasa Mtume alipokuja, Nabii sallallahu alayhi wasallam akaja kuwafundisha watu jinsi ya kumswalia yeye, akawaambia hivi, niswalieni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali. Kwa nini kama sallaita ala Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim? Kwa nini tunamswalia Ibrahim na si manabii wengine? Tukisema kama sallaita ala Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim, liannana narudu tahiyata ala Ibrahim, tunarejesha salamu kwa Ibrahim ambayo alitutumia kupitia ulimi mzuri wa mtume wetu Muhammad. Ndiyo maana yake. Lakini katika hii Salatul Ibrahimia mna mambo makubwa mno, kwa sababu